Mpenzi mtazamaji wa IPTL TV, karibuni katika vipindi mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine leo tunaanza rasmi basi vipindi hivi vya tafakari kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi, na vipindi hivi basi vitakuwa vinarushwa walau kuanzia saa 2:30 usiku, ili basi kwa kila mmoja wetu kwa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi sote kwa pamoja tuweze kubarikiwa na kupata neno lake. Na kwa kuanza basi niweze kuanza kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni tuko katika juma la 15 la mwaka B wa Kanisa, na leo ni siku ya Jumatatu ambapo basi masomo yetu, na somo la kwanza natoka kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya kwanza aya ya 10 mpaka ya 17, lakini somo la pili natoka kitabu cha Mwinjili Mathayo ile sura ya 10 aya ya 34 mpaka ya 11 na sura ya kwanza. Na ningeweza nianze kusoma Injili Takatifu. Injili Takatifu kama ilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo. Yesu aliwafundisha mitume wake, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hao wangaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hataupoteza kamwe thawabu yake. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, mmemsikia Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia vizuri kabisa kwamba hakuja kuleta amani bali upanga, na anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo jamii itakavyokuwa inafitiniana. Baba atamfitini kijana wake, na mama atamfitini binti, na adui, anatuambia Yesu Kristo, adui yuko kwenye nyumba ya mtu. Sasa swali la kujiuliza ni hivi, hivi kweli Mwenyezi Mungu anayetupenda anaweza akatuletea mafarakano? Anaweza akatuletea mapigano? Au anaweza akatuletea shida mbalimbali katika maisha yetu? Wapendwa familia ya Mungu, Yesu hapo hamaanishi kwamba ameweza kuleta upanga kwa maana kwamba mapambano, vita. Hapana. Bwana wetu Yesu Kristo ni Bwana wa amani. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Anachomaanisha ni kwamba wale watakaomfuata Kristo, wale watakaomfuata Mwenyezi Mungu, manake watafarakana na wale ambao hawatakuwa tayari kumfuata Kristo, hawatakuwa tayari kumfuata Mwenyezi Mungu. Na ndio maana yote hayo sasa itakuwa kwa hao ambao hawako tayari kumfuata Mungu, kwao itakuwa kama upanga, maana yake ile maumivu anayoyapata, shida atakazozipata itakuwa kama vile sasa kwao ni vita kubwa sana, kwa sababu hawajampokea Kristo. Kwa hiyo usishangae na wewe mtazamaji wa chaneli yetu ukaona kwamba pamoja na kwamba unamfuata Kristo, lakini unakumbana matatizo mbalimbali, mahangaiko mbalimbali. Hiyo ni sehemu ya wafuasi wa Yesu, ni sehemu ya mateso ya wafuasi wa Yesu au wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo endelea kumwomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu na akupe neema na baraka za kuweza kumfuata yeye. Huenda leo hii wewe unanitazama umegombana na baba yako kwa sababu ya imani yako Katoliki. Huenda umegombana na mama yako kwa sababu ya imani yako Katoliki. Huenda umegombana na ndugu zako kwa sababu ya imani Katoliki. Lakini hayo usikate tamaa, kwa sababu uko njia sahihi katika miguu sahihi ya Mwenyezi Mungu. Endelea kumwomba Mungu ili na wewe Mungu akusaidie. Lakini pamoja na yote hayo, Kristo anamaliza kwa kuwaaminisha wale wafuasi watakuwa waaminifu kwa Kristo kwamba hawataweza kufishwa hata kidogo. Hawataweza kufishwa hata kidogo, kwa maana kwamba hawataweza kuzurika. Hawataweza kuzurika. Kwa maana pamoja na kwamba mateso nakutana nayo ya kutengwa, ya kusema vibaya, lakini uko tayari kuipoteza nafsi yako. Lakini unapoona kwamba katika mahangaiko ya kimwili kwamba labda nataka nipoteze nafsi yangu, lakini kumbe ndio nafsi yako unaiokoa. Hautaweza kupotea hata kidogo. Kwa hiyo endelea kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye ndio kila kitu, ndio kila kitu kwetu, ambaye anatulinda na kutusaidia. Na mwisho niseme kwamba Mungu wetu anatupenda sana. Ndio maana maandiko matakatifu ukisoma ile Mathayo sura ya 10 aya ile ya 11 anatuambia vizuri kabisa, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Kwa maana Kristo Yesu anapotuagiza sisi tuwe wanafunzi, tuwe wafuasi wake, maana ni kwamba anaenda kutimiza ule wajibu kwamba kila mmoja wetu anaalikwa kwenda kufundisha, kila mmoja wetu anaalikwa kwenda kuhubiri kwa maisha yetu yote. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie katika hilo, na hatimaye sote kwa pamoja tudumu katika upendo wake. Katika jina la Mungu wetu anaishi na kutawala milele na milele, akubariki kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.